Bwana, sufuria ikaibiwa, na wenye walileta sufuria walikuwa ni wageni, walikuja kufanya sherehe. Bwana, jina ya kanisa iliharibika mpaka mimi nikaona aibu nikatoroka kanisa.
Sasa wewe uko unaenda kwa ajili ya jina la kanisa ama kwa ajili ya roho yako mwenyewe?
Ah bwana, roho yangu bwana, jina ya kanisa kisha chafuka ni uame utoke we, nini? Wewe mimi nilihama bwana. Sasa kanisa imeibiwa sufuria ya wageni, utafanya nini hapa? Si utoroke. Kwanza hizi makanisa makubwa kubwa hizo wote wameingia Illuminati hawa. Ukiona kanisa ambayo ina trend sana waumini wengi, hapo wote wameingia Illuminati, ule wameingia Illuminati. Kanisa nenda kanisa ambaye bwana, unaona kanisa ambaye hizi kanisa ambaye floor ni ya matope hii, alafu mabati imepigwa pigwa, hapo kuna Mungu. Lakini kanisa kubwa kubwa unaona kanisa imeandikwa Winners Chapel, sijui JCC, sijui nini, sijui hizo bana kanisa bwana, hawa jamaa wameingia Illuminati mwanangu, setani analetea mafuasi wengi kweli kweli. Ukiangalia ile hiyo kanisa hiyo, hata mwenye hajaokoka, pastor mwenyewe hajaokoka huko bwana, ukienda bwana hakuna bwana. Hizi makanisa makubwa kubwa ni za Illuminati na mashetani makubwa na budi wanaingia paka baharini hapa makanisa makubwa makubwa. Wewe ambao unakimbia kanisa kubwa kubwa tuna, alafu ule kanisa kubwa hakuna sadaka shilingi 50 na hakuna sadaka shilingi sijui 100. Sadaka inaanza kama ni sadaka kidogo ni 500. Tenga hiyo sasa, hiyo pastor anakubali hiyo tenga. Mimi sasa makanisa kubwa kubwa nikachungulia hapa. Chungane cha.
Uliingia ama ulichungulia? Uliingia ndani?
Niliingia tukaambiwa bwana hapa sadaka ni shilingi 500 kwenda mbele.
Ukaambiwa utoe sadaka pesa ngapi?
Na mimi hapa niko tu na 50 kwa mfuko. Silibidi mimi nitoke bwana. Ilibidi mimi niende.
Au ngoja pasa ubiri.
Sadaka mimi sadaka siwezi toa shilingi, sadaka siwezi toa 500 mimi. Mimi sadaka natoa 50 kulingana na mfuko wangu. Sasa pastor mwenyewe anakuambia bana hapa sadaka naanza na 500 kwenda mbele. Mimi hiyo 500 nitatoa wapi? Sasa kuna sadaka, kuna mapasta wengine wanafanya biashara na kanisa. Wanafanya biashara na kanisa na hao ndo wanasikia vizuri, na hao ndo wako na gari. Waumini wake huko anaenda nyumbani kukula getheri. Unakuta hao mapasta hao. Mimi bwana, mimi sielewi. Unakuta pasta mwenyewe bwana amezoa pesa bwana, amezoa sadaka peke yake amezoa 100,000 kwa hiyo kanisa yake. Alafu muumini wake ambaye ametoa pesa bwana, hata mwezi kumtembelea, hata jibu muumini wake anakaa kwa kibuyu. Hii kibuyu 20 liters ameka kiti. Muumini wake analala kwa gunia chini. Muumini wake anakula kwa sahani ya plastic ambayo imeoza. Muumini wake hata ana barangeti. Muumini wake anaishi kwa nyumba ambayo imetoboka. Alafu muumini wake anang'ang'ana na uza njugu, anampelekea pesa kwa kanisa. Yeye huyu pastor huyu hata kuenda kwa muumini wake ili ambadilishie hata mazingira, achukue hata muumini mmoja katika kanisa, sio wote usaidie hata mmoja wawili, ubadilishe maisha yao. Unakuta yeye anataka faidika, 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 faidika na ndio alafu akisha faidika ama pastor wanakuwa wajeuri kweli kweli, wanakuwa wajeuri kweli kweli. Wanakuwa wajeuri, wanakuwa wajeuri. Pesa zetu tumetoa sadaka. Amekuwa ni pastor alikuwa mkundu firimbi, pastor hakuwa hata na pesa, pastor hata hakuwa na lolote, pastor alikuwa anatembea viatu imekanya, amehubiri kidogo na kaingia Illuminati tayari. Kwendeni huko bwana. Kuhubiri unahubiri, kuhubiri ni kuitwa, ni mtu ambao unaitwa. Kina Solomon waliitwa, kina David waliitwa, kina Elisha waliitwa, lakini hawa siku hizi hawa ni wakora wote.
Kwa hivyo pasa yote mwenye kwa gari ni mkora.
Hizi makanisa makubwa kubwa, hizi kanisa kubwa kubwa hizi mnaona hizi. Hizi haya, mimi hata sitaki niseme hizi kanisa kubwa kubwa, unaona kanisa kubwa kubwa TV zimewekwa pale. Heri kanisa ya matope bwana, ukute pastor ana taa, yani ako na neno la Mungu, yani akikuhubiria inakugusa roho. Lakini haya makanisa makubwa kubwa hao wanahubiri pesa bwana. Kama pesa haijatoka mzuri, hata anawaambia leo sijaona pesa mmetoa kanisa vizuri. Leo umeendaje? Anakuuliza umeendaje. Lakini kanisa kidogo hata ukipata sadaka 200 anaridhika, naomba Mungu itakuja kuja. Lakini kanisa kubwa kubwa hawa, mimi siendangi, siendi.
Lakini si kanisa ukua kulingana na hadhira ya watu wanapoingia na Mungu vile anavyoongea katika hiyo kanisa inafanya kanisa inakuwa vile. Sasa kiwewe kanisa ikikuwa vile inakwaza vipi yani?
Bwana, mimi wacha nikwambie, au kanisa kubwa kubwa hata ukulizia mtu yoyote, hizi makanisa kubwa kubwa, hizi kanisa kubwa kubwa, wenye naumia na waumini wako pale ndani. Mwenye anakula vizuri ni pastor mwenyewe. Una pastor mwenyewe anakula vizuri. Unakuta pastor anakula vizuri kweli kweli, yani kila kitu. Kuna pastor hata akuli mboga. Ukimpikia mboga kwaka, akikuja kwaka akuli mboga kabisa. Bibi yake anakuambia bwana, bwanangu hakulangi mboga, bwanangu anakula nyama, kuku, nini, na wewe hapa kwako kiwango wake imefika kwa mboga. Kwa hivyo sasa mimi kuna pastor mwingine nakwambia bwana, hata akiona wewe huna kitu, Una kitu wewe, huwa hakuji kwako kabisa. Pastor hakuji kwako. Pastor anaenda kwa mwenye ako na kitu. Kama uko na pesa, uko pia wewe ka kitu karibu, unaona kidogo pia kuna kamsara unapata, wewe ni mwalimu, wewe ni daktari, huyo ndio pastor anakufa. Lakini wewe ni mkundu furimbo wewe, kama kuna kulala hivi. Akuje kwako utaongoja sana huyo pastor akuje. Utaongoja sana. Hebu enda kwa hizi kanisa kubwa hizi, enda wafuate. Ufuatilizie ule muumini ule hana kitu kabisa, kama pastor sasa enda kwake mara ngapi? Mimi sisemi vitu vya urongo bwana. Mimi nimekuwa pastor. Mimi nimehubiri na nimetembelea katika manyumba. Bwana, acha nikwambie, pastor anaenda penye kitu iko. Wanaenda penye kitu iko. Yaani wanaenda palipo penye mwenye ako na kakitu. Lakini mimi mtu kama kuna kalala, mimi sijaiona, yani unakuta mimi nishajaribu rafiki yangu. Pesa inapata pesa. Umesikia? Hao sio wajinga pia, wanafuata penye pesa iko. Wewe atakufuata utamsaidia nini? Wewe pastor atakufuata utamsaidia nini? Utamwongeza sara tupu. Na yeye anataka pesa.
Wewe umehubiri kwa miaka ngapi wewe?
Mimi nimehubiri bwana, mimi nimehubiri zaidi ya miaka 2. Na nilikuwa natembea kwa nyumba ndogo na nyumba kubwa, na sikuwa nabagua na sina gari, nilikuwa natembea na mguu, naingia kwa nyumba ndogo na nyumba kubwa. Na
Kanisa gani hiyo?
ilikuwa kanisa inaitwa Royal Israel Church hapa Likoni hapa. Lakini bwana niliona bwana wacha tu, hata sitaki niende mengi.
Nini kutoka kwa wokovu mpaka sasa hivi wewe uko sasa hivi?
Bwana, sufuria iliibiwa kwa kanisa. Sufuria iliibiwa kwa kanisa. Kwa kanisa yetu sufuria iliibiwa ya watu walikuja kufanya sherehe kanisa yetu. Sufuria ikabaki pale kanisani, ikaoshwa vizuri, ikawekwa mahali. Bwana, sufuria ikaibiwa. Na wenye walileta sufuria walikuwa ni wageni, walikuja kufanya sherehe. Bwana, jina ya kanisa iliharibika mpaka mimi nikaona aibu nikatoroka kanisa.
Sasa wewe uko unaenda kwa ajili ya jina la kanisa ama kwa ajili ya roho yako mwenyewe?
Bwana, roho yangu bwana, jina ya kanisa kishachafuka ni uame utoke we nini? Wewe mimi nilihama bwana. Sasa kanisa imeibiwa sufuria ya wageni, utafanya nini hapa? Si utoroke?
Sasa sufuria ya wageni na wokovu wako kanisani inakujaje?
Mwanangu sitaki aibu. Ni kama sasa muumini amekuja kanisani. Muumini amekuja kanisani mgeni. Alafu baadaye pikipiki yake ipotee pale nje. Hii kanisa sasa inasemekana ni waizi wa pikipiki. Ukweli urongo? Wewe muumini umekuja na pikipiki yako, ukute pikipiki yake imeibiwa. Wewe hiyo kanisa jina yake itakuwa vipi? Jina yake itakuwa vizuri. Sasa pale sufuria iliibiwa kwa hiyo kanisa yetu bwana. Mimi nasema ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Sufuria iliibiwa kwa hiyo kanisa yetu, ilibidi mimi niache kanisa. Sasa niko na miaka 2 na mimi nilikuwa pastor dogo. Kuna pastor kubwa na pastor dogo, nilikuwa pastor dogo. Mimi niliachana na kanisa kabisa.
Sasa hiyo sufuria iliibiwa, uliambiwa wewe ndio umeiba ama?
Kuna wenye liba watoto wa bosi wa pastor fulani, hata sitaki niseme hata kwa media. Acha tuachie hapo.
Sasa bro, kanisa sufuria inakufanya unakuwa kanisani kabisa.
Ilibidi niache bwana, kwa sababu sisi ni viongozi pale, alafu sufuria imeibiwa. Wewe itaendaje hiyo story? Si ni aibu kubwa hiyo. Na hiyo kanisa yetu tunatoa sadaka kidogo. Sadaka tunapata kama shilingi 100, kama ikienda sana shilingi 200, 150. Hiyo ni sadaka imeenda sana.
Hebu ngoja. Hii sufuria mlikuwa mmekodisha ama ilikuwa ya mtu hapa kanisani?
Hiyo sufuria bwana, acha nikwambie story ya hiyo sufuria. Hiyo sufuria kuna wageni walikuja kututembelea na kujua kutembelea walikuja kufanya sherehe katika kanisa yetu. Bwana, hiyo sufuria tukafanya sherehe vizuri, mbuzi ikachinjwa, kondoo ikachinjwa, watu wakakula vizuri. Sasa ile sufuria ilikuwa imepikwa sima, sasa ilikuwa imemwagwa maji ile nini shock ile odeyo itoka odeyo. Ile vitu vya ugali ile nini ya ugali ugali ile. Sasa wana sufuria kwa pala bwana, kesho mwenye sufuria kuja, ule mgeni kesho akuja achukue sufuria yake. Bwana, sufuria ikarambwa bwana. Na kufanya uchunguzi ikarambwa na mtoto wa bishop.
Mtoto wa bishop ameiba sufuria.
Kabisa mtoto wa bishop mwanangu, acha story hata sitaki nipeleke mbali. Na mimi nikaacha kanisa hivyo hivyo.
Kwa sababu ya sufuria.
Sababu ya sufuria niliacha.
Hey guys, tulikuwa na hakuna kulala. Anasema aliacha kanisa kwa sababu ya sufuria.
Niliacha.
Na mtu yote je akitaka saa hii unatazamia kurudi kanisani tena ama uliacha hivyo hivyo?
Bwana, kulingana na hiyo sufuria, hii hasira sufuria ilipotea kanisani, bwana, ilibidi kwanza paka roho yangu itulie. Ili na roho yangu sasa tulia, natafuta kanisa nyingine, naenda kutafuta Mungu kwa sababu siwezi kushiriki kwa kanisa ambaye sufuria zinaibiwa. Mgeni akileta sufuria yake, sufuria inaibiwa, mimi siwezi. Ndio maana mimi niliacha hiyo mambo na nini? Mambo na kanisa, wacha nitulie. Sasa niko na miaka 2 nashukuru.
Sasa Mungu atanifungulia kanisa nyingine, kama ni msikiti niende, niende, kama ni tafute kanisa nyingine niende, niende, lakini hiyo si kanisa siwezi enda tena. Niliacha kabisa rafiki yangu. Niliacha kabisa. Niliacha kabisa. Kweli.
We. Guys, tumekuwa bana hakuna kulala. Kindly, if you are new here, kindly click the subscription button, subscribe, like, comment and share.